Nakuhitaji sana kwenye hichi kipindi Boka.
Usiseme lakini da Jamila, lakini da Jamila ni wewe unajua nini? Wewe ni mtoto mdogo sana, mimi ndio najua kila kitu ninachokifanya. Huyu hapa hatakiwi kuwa hapa. Ondoka.
Zai ndo ameshakuwa mjamzito na sote tunafahamu kwamba hana maelewano mazuri yeye na dada yake. Hata mahusiano yenu pia dada yake hayataki. Vipi akijua kwamba amebeba ujauzito wako, kutakuwa kuna usalama kweli?
Mimi sidhani kama kuna jambo lolote baya linaweza likamkuta Zai. Nina imani yupo kwenye usalama kwa 100%. Naomba ondoa shaka juu ya hilo. Hakuna baya lolote ambalo Zai litamkuta.
Boka, wewe endelea kujipa moyo hivyo hivyo. Zai muda mwingi anakaa na dada yake. Dada yake anaweza kumfanyia ubaya wowote. Muda wote yupo nyumbani na dada yake. Boka, mimi natamani hata umchukue Zai tuje tuishi naye pale nyumbani, lakini haipendezi kwa sababu bado hamjafunga ndoa. Ila namwombea Zai ajifungue salama, mtoto wake nami nimuone, nami niitwe shangazi. Ila tunahofia usalama wa Zai. Namwombea ajifungue salama.
Dada, kikubwa tumuombee tu Mungu Zai ajifungue salama. Naamini hakuna baya lolote ambalo litamkuta. Naomba uniamini. Kikubwa tuombe Mungu awe na afya njema, ajifungue salama, ili mradi hata wewe lengo lako la kuitwa shangazi liweze kukamilika. Ni kweli nafahamu kwamba hana maelewano mazuri na dada yake, lakini hilo lisikupe wasiwasi. Kikubwa tumuombee tu.
Boka, furaha yangu kubwa ni mimi kuwa karibu na wewe, na mpaka sasa siamini, naona kama naota. Hivi ni kweli mimi na wewe tunakwenda kuwa baba na mama? Na mpenzi wangu Boka, naomba usije ukaja ukaniacha njiani, maana peke yangu sitaweza. Najua bado niko ndotoni, ila nitakuja kuamini siku ambayo nitakayokuja kumshika mtoto wangu mwenyewe. Ndio hivyo nitakapoona kwamba siko ndotoni. Ila naomba usije ukaniacha. Nakuhitaji sana kwenye hichi kipindi Boka.
Najua kwa sasa unatamani mambo mengi sana katika mahusiano yetu, lakini hata hili ambalo tumepatiwa na Mungu ni zawadi tosha. Hata hili ambalo Mungu ametupa tunapaswa tushukuru. Hata mimi pia natamani siku ambayo nitambeba mtoto wangu. Naomba uniamini, sitakuacha.
Najiona mwenye bahati kuwane.
Kaka, kazi ulionipa ni ngumu sana. Nimejitahidi kuwaelezea watu jinsi anavyoonekana kwenye picha yule mtu, jinsi alivyo muonekano wake, jinsi ulivyoniambia, lakini ugumu unakuja kwamba hapa kijijini wageni ni wengi sana waliokuja. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu kumjua kwa uharaka. Ila mimi nitahakikisha nampata na nakuja kukuambia wapi alipo au wapi nimemuona, twende nikakuonyesha. Hivyo jitihada zangu bado hazijagonga mwamba.
Hakikisha unaifanya hiyo kazi masaa 24 mchana na usiku, umpate huyo kijana. Ufanye hivyo kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu unamhitaji haraka iwezekanavyo, kwa sababu ana umuhimu mkubwa sana kwangu. Hivyo tafuta popote pale, ikiwezekana pita nyumba badala ya nyumba, ukimtafuta huyo mtu, na endapo utakapompata basi hautafanya kazi bure bure tu. Nitakupa zawadi kubwa sana na ni nzuri ambayo utaifurahia, lakini endapo utaikamilisha hii kazi kwa wakati sahihi ambao mimi nimekwambia. Na hii siri ambayo umegundua kutoka kwangu, hakikisha mtu yoyote hajui kwamba mimi ni nani.
Nikwambie hii kazi sitakuangusha. Kama nilivyokuambia, wageni ni wengi sana ambao wamekuja hapa kijijini. Na hapa sasa hivi nilipotoka, nimetoka kuzunguka kumtafuta. Lakini jitihada zangu zimegonga mwamba, sijampata kwa leo. Ila nakuhakikishia lazima nipite kule kote ambako sijapita. Maskani kwangu ambako wanakaa marafiki zangu wote lazima niwaulize. Na sasa hivi na mpango mpya. Itabidi niende kwa formula kwamba nijue mtaa huu nimeshapita, ili kesho nisije nikajivuruga kukurudia tena. Ili nitapomaliza kijiji kizima kama hatujampata tutajua kwamba hapa kijijini hayupo. Lakini nakuhakikishia na hisi zile sehemu ambazo sijapita ndipo alipo. Na mimi nitafanya hilo juu chini ili zawadi ambayo umeniahidi uinipe. Na kuhusu kutunza siri, usiwe na shaka kabisa. Sitamwambia mtu yoyote kuwa wewe ni nani kabisa, na wala sitasubutu kutoboa siri hii ambayo tumeiweka mimi na wewe. Kuhusu hilo usiwe na shaka kabisa.
Wewe vipi, mbona unanishangaa, unanifananisha nini?
Kumbe ni wewe mshenzi eh? Umeenda kumpiga mwanaume mwenzio, kumbe unakaa mtaa huu wa kwetu, si ndio?
Sikia we mrembo. We mtoto ni mzuri, we mtoto ni mrembo, lakini nashangaa umeenda ukapenda kajamaa kako kale kwa sijui vinywele vinakuchanganya. Alafu yule ni mtoto wa mama tu, hawezi kukuhudumia chochote. Yule mtoto wa mama hawezi kukupeleka wewe sehemu yoyote yule. Yeye mwenyewe kashindwa kujitetea. Atakutetea wewe ukikutana na wauni? Kuwa na watu kama sisi. Mimi nakupiga kibega sehemu tu tunatembea mama hapa town, yani hakuna mtu anayekuzidi. Mimi uko pembeni yangu yani. Unatakiwa wote kama sisi. Unaenda kumpenda mpumbavu yule jamaa yako yule. Yani sijui yani wewe akili zako sijui zimekuaje. Sikia we mrembo, yani ukiwa na mimi kontawa, kwanza ni utawala. Hakuna boya wote anayekugusa, yani hakuna mjinga wote atakayekusogelea. Nashangaa unaenda kumpenda yule jamaa mpaka poda, mtoto wa mama. Sijui anapiga makeup, wewe unamsaidia kupiga makeup. Anakuchanganya, umeona hii body? Ukiwa na mtu kama mimi, unatembea sehemu yoyote. Yani hapo unatamba kijijini, kipiga kibega hivi tunatembea, ugusu na mtu. Unaenda kumpenda mtu wa ajabu yule mrembo, yule mtoto mshamba yule. Ashindwa kuhudumia, cheki manguo alivyochanika hivi, unavaa nguo za ajabu hivi.
Hebu niache huko. Hebu koma wewe.
Wewe vipi aisee?
Sikia wewe. Hata kama niwe nimechanganyikiwa, siwezi kuwa na mwanaume mpumbavu kama wewe. Yaani mwanaume mzima unajisifu una power, unajisifu una nguvu. Kwenda kumpiga mwanaume mwenzio? Si ungeenda kubeba zege huko? Mshenzi wewe.
Wewe mrembo vipi wewe?
Hebu niache huko. Tena naomba ukome. Siku nyingine usije ukanisimamisha hapa. Nitakuja kukuharibu hiyo sura yako, mshenzi wewe. Tena sikia. Siku nyingine naomba ukiniona upite mbali na mimi. Usisubutu tena kunishika, mpumbavu wewe.
Hii leo nikomesha hii. Chiki mimba sina deni kibishi kutoka. Tuone kama na hii nayo hakitatoka. Zai. Zai mdogo wangu.
Abeda.
Uje ule chakula nimekupakulia hicho hapo.
Sawa dada, nakuja.
Alafu ukija uje uchukue mboga ndani.
Sawa.
Kama vipi uache hiyo kazi unaofanya hapo kwanza uje kula kabla hakijapoa.
Yeye namalizia dada, nakuja.
Haya.
Beni, mimi nadhani Zai hana kosa lolote juu ya hili lililotokea, na nadhani hajahusika kwa lolote. Zai amepambana sana kunisaidia, ila usisahau kwamba wale ni wanaume, hivyo Zai asingeweza kutoa msaada mpaka hatua ya mwisho, lakini hata ile akili aliyotumia kuja kuwaita nyinyi pia ni msaada tosha aliotoa kwangu. Lakini kuna taarifa nzuri, Zai kwa sasa ni mjamzito, hivyo
Kaka, mimi naenda kuitwa baba mdogo na wewe sasa unaitwa baba. Nimefurahi sana kwa hizi taarifa. Yaani unasema tunaenda kuongeza familia. Kwa hili sina tena kinyongo na Zai, nimemsamehe kabisa.
basi jambo zuri, nimefurahi kusikia hivyo. Na vipi, jana ulienda shamba?
Nilienda lakini bado kazi ngumu sana, na natamani sana baba mdogo wangu akue haraka tukasaidiana.
Unampigia mtu mahesabu wakati bado kabisa, akija yule wewe si utakuwa ushazeeka au atakukongoja kongoja.
Ndio hivyo sasa, nitakuwa nimepata nguvu sasa.
Sawa, jambo zuri. Basi nadhani kesho tutashuka wote kule shamba, twende tukaimalize ile kazi haraka haraka kule.
Sawa, ila kaka mwambie basi Zai anisamehe.
Usijali, Zai hanaga kinyongo chochote na mtu.
Mjomba, yaani umetususa sana. Unajua ni mwaka sasa umepita tangia nimeumwa, tumetoka pale hospitali, huja hata kutusalimia. Yaani umetususa sana mjomba wangu. Hivyo unajua nimekukumbuka sana, maana tumekaa wapweke na tushakuzoea.
Mjomba, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi hata kwa sisi wanao kweli.
Ni kweli kuna shughuli ambayo nilikuwa namalizia kuifanya pale nyumbani, hivyo ndio maana sijapata muda wa kuja, ila uzuri ni kwamba nimekukumbuka mjomba wangu, na ndio maana nimekuja kukusalimia.
Nashukuru sana kwa kunikumbuka, maana mjomba, nitoe shukrani zangu sana kwako, maana umekaa pale hospitali na mimi miezi miwili, na dada Jamila alishindwa kuja kwa sababu alikuwa anaangalia usalama wa nyumba pamoja na mashamba, maana hivyo asingeweza kuja, ila umehangaika sana, maana ni wa kiume, sikutegemea kama ungeweza kunihangaikia hivyo. Nashukuru sana mjomba wangu, ila inabidi tupeleke huko unapokaa ili tupajue, au hutaki tupajue?
Usijali mjomba wangu, kwa kuwa kila kitu kimekaa sawa, basi nitakuja kukuchukua na utaona ninapoishi.
Sawa, ila nashukuru sana mjomba wangu, maana umenihangaikia mno. Maana kama sio wewe sijui hata nani mwingine angenihangaikia kule mjini. Na si unajua bibi ndio hivyo naye alifariki. Kwa hiyo nashukuru sana mjomba wangu.
Mimi ni mjomba wako. Wewe ni kama mwanangu, yaani mimi ni kama mama yako. Kwa hiyo hilo ni jukumu langu mimi kuhakikisha mwanangu nakuwa sawa. Usijali mjomba, nitakuja kukuchukua na utaona ninapoishi.
Sawa mjomba, nashukuru sana.
Wewe umekuja kufuata nini hapa? Tulikuwa tushamalizana mimi na wewe na ulikuwa unahitaji kuwa katika ile eneo. Kilichokurudisha hapa nini? Na nini ulichosahau katika ile eneo? Tulishamalizana, hukutakiwa kuwa hapa. Umefuata nini hapa? Kilichokuleta katika hii nyumba na maeneo na kuuliza umefuata nini wewe? Maeneo hayo umerudi umesahau nini? Una kitu gani umesahau? Tushamalizana kila kitu na hakutakiwa kuwa hapa. Umekuja kufanya nini hapa? Kilichokurudisha kwenye nyumba na kuuliza umekuja kufanya nini? Una nini cha kuchukua hapa? Tulishamalizana mimi na wewe na haikutakiwa wewe kuwa hapa.
Lakini dada Jamila,
Koma wewe. Koma. Alafu sasa unasimama unaongea na mimi, usininyoshe huo msura wako mkavu unaniangalia. Mimi ndio dada yako. Alafu unaongea na huyu mjomba wako, mimi ndio unajua naongea naye nini? Usiseme lakini dada Jamila. Lakini dada Jamila ni wewe unajua nini? Wewe ni mtoto mdogo sana, mimi ndio najua kila kitu ninachokifanya. Huyu hapa hatakiwi kuwa hapa. Ondoka. Alafu ukiwa unaongea na mimi usio unanikausha hiyo sura yako unaniangalia. Lakini dada Jamila kitu gani? Mimi ndio naongea na wewe, uondoke. Huna nafasi tena hapa, tushamalizana kila kitu, ondoka.
Usijali mjomba Zai. Mjomba Zai, kwa kuwa ni mzima, acha niondoke.
Ondoka bana.
Dada Jamila, ni kitu gani hicho unafanya? Eh? Kumbuka huyu ni mjomba yetu. Amezaliwa tumbo moja na mama yetu. Kwa nini unamfanyia kitu kama hichi dada Jamila? Hivi unajua yeye ndo amenihangaikia hospitali. Alikuwa ananihudumia yeye. Wewe ulikuwa huku nyumbani unaangalia usalama wa nyumba pamoja na mashamba. Hivi unadhani nani ambaye angeweza kuniangalia? Yeye ni mtoto wa kiume lakini amehangaika na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hupaswi kufanya hivyo dada yangu. Na sijui roho mbaya umeitoa wapi. Sasa hivi umekuwa una roho ngumu dada yangu. Acha hicho unachokifanya. Unabidi uende ukamwombe msamaha mjomba. Au unamdharau kwa sababu yeye ni mdogo? Eh?
Wewe na huyo mjomba wako wote ni wajinga. Ina maana huyu mjinga mimba bado haijatoka na madawa yote niliyomwekea.
Baharia,
Vipi mani?
kumbe na wewe ni mtu wa kazi.
Wewe unatokea wapi kwanza?
Mimi nakaa hapo maskani, ni hapo makao mapya. Ukija muda wowote, saa yoyote, ukiulizia bili unaletwa kwangu, ndio mimi. Naona kaa wapi?
Mbona hilo genge hilo hapo?
Ah, hili genge hapa hivi mbele.
Hilo hapo. Hapo mimi ndo kontawa. Yaani ukija hapo muda wote unanikuta.
Basi baridi kabisa yani.
Sikia sasa. Inaonekana kama unajua yani nikikupa kazi huwezi kufeli, si ndio?
Hizi ndo kazi zangu kila saa, kila siku, maana washamba wako wengi.
Sikia, ila mimi nalomba kinyama. Usifikirie unavyofikiria wewe. Mimi kazi zangu ukifeli tu.
Sasa roho mbaya si ndo za kwetu? Sasa sikia, wewe una nguvu na mimi na nguvu. Tukiunganisha majeshi, washamba wako wa kutosha. Tunachukua vya kwetu, tunatararika. Kwa hiyo cha maana ndio hicho ambacho nataka, tuunganishe majeshi ili washamba wakome.
Sasa sikia, usilete pepecho. Jioni saa 12 wewe njoo kijiweni, kwa sababu sasa hivi kuna dili naenda kuipiga hapo. Ndio maana nilikuwa katika harakati zangu, ati nikakutana na wewe. Kuna dili naenda kuichapa sasa hivi hapo. Kwa hiyo ikifika jioni wewe tokea kijiweni. Ila usikufiche, mimi nalomba mbaya. Yaani ukizingua mimi nakula, yaani ukizingua mimi nakula.
Roho mbaya ndo za kwetu.
Wewe sema, yaani ukizingua nakuelekezea. Ukizingua mimi naondoka na wewe.
Mimi siwezi zingua baharia.
Ngoja nikapige dili zangu kwanza, afu jioni tuonane.
Hamna noma mwameni. Kuisha kimambo, baridi ya ngai.
Haina noma.
Hivi sana. Naona leo umewahi kumaliza kazi mapema.
Ndio Zai, nimeamka mapema sana leo. Saa 12 kamili nimeamka. Ndio nimepambana kumaliza shughuli zangu. Sasa hivi ndio nimekaa tu.
Sasa mimi nimesema leo nimewahi tangu nikusaidie kazi. Kumbe nimechelewa.
Yaani ukitaka uwahi, Saa 12:30 wewe umefika hapa ndio unaweza kunisaidia kazi. Lakini umekuja mida hii. Nishamaliza kila kitu.
Sasa saa 12 na hizo kazi zangu za huko nyumbani. Dada Jamila atanitoboa haya macho. Ila Wifi Salma, kuna kitu ambacho kinanitia mashaka sana.
Nini tena?
Ni kuhusu Dada Jamila. Dada Jamila sasa hivi amebadilika mno. Ananionyesha upendo wa hali ya juu na sio kawaida yake. Anapika chakula mwenyewe, ananitengea, analazimisha mpaka nile. Ila namshukuru Mungu kama ameamua kuwa mtu mwema. Namshukuru sana Mungu.
Zai, usidanganye nalo tabasamu la dada yako. Jaribu kukaa chini kwanza kumchunguza. Maana ni rahisi sana malaika kuwa shetani na ni vigumu shetani kuwa malaika. Jaribu kukaa chini kwanza kumchunguza. Usifanye haraka kiasi hicho.
Hivi wewe Salma. Kwa hiyo wewe unamfundisha Zai ujinga. Kwa hiyo ina maana una kazi ya kukaa na Zai unamfundisha asinipende mimi, asijali chochote kuhusu mimi dada yake. Unataka akupende wewe? Ndio umeamua kuwa mwalimu wa mdogo wangu. Una kazi ya kumfundisha mdogo wangu ujinga asinipende mimi, si ndio? Asinijali mimi, ajali hiyo familia yenu yenye laana. Wewe si nishakwambia kaa mbali na mdogo wangu, hutaki kunisikia, si ndio? Unamfundisha nini na wewe Zai? Kwa nini una kazi ya kuja kujitembeza kwa watu asubuhi? Hufanyi chochote nyumbani. Una shida gani Zai? Nyumbani umeacha hujafungulia kuku, hujafanya chochote, umekuja kuomba kazi huku. Si nishakwambia familia haifai, achana nayo. Kwa nini unamshauri mdogo wangu ujinga? Kwamba asinipende mimi dada yake akupende wewe? Alipende hiyo familia yenu iliyojaa laana, si ndio? Ndio kitu ulichokaa unakalia kumkalia mdogo wangu kumfundisha fundisha.
Jamani, Dada Jamila, mbona unamtia singi mwenzio?
Alafu wewe unaposimama na macho yako wewe unasimama kwa na adabu na mimi. Una kazi ya kuja kushauriwa ujinga huko. Umeacha kazi nyumbani kule, kila siku unakuja kusotea hapa. Hii familia si kunyima wewe usije hapa. Si kukataza kuhusu mahusiano na hii familia. Kwa nini unisikilizi mimi dadako? Kule nyumbani umefagilia hata kuku. Asubuhi nimekwambia ufagie banda la kuku, umefagia. Una kazi ya kuja kuomba kazi za kufanya kwa watu huku. Kuku mpaka sasa hivi nimefanya kurudi mchana huu ndio unafungulia kuku. Wewe huko kuku kwa kina Salma unafanya nini?
Lakini Dada Jamila, mimi ni mtu mzima. Hata kama nikishauriwa kitu, lazima nijue hichi ni sawa au sio sawa.
Wewe ni mtu mzima. Ungekuwa mtu mzima ungekaa na hii familia. Ungekuwa mtu mzima ungekuwa unajua kuchagua baya na zuri. Lakini uko na familia imejaa laana, kila siku nakusemesha unisikii. Haya nyumbani. Twende nyumbani. Twende. Jinga, twende kule.
Kwa hiyo utaenda kunisaidia lile gogo ambalo nimelikata.
Na shoka silipo.
Lipo.
Nitakusaidia.
Maana nimepewa kazi ya kulipasua. Dada Jamila akirudi sijalipasua.
Nitakusaidia. Tutaenda baadaye. Sawa?
Sawa.
Tulia hapo wewe. Mtoto mzuri.
Hebu niache huko.
Mrembo.
Hebu niache huko.
Na wewe boya wewe. Mtu mwenyewe mchafu unanuka, eh? Na kuchukia mbaya mbovu. Inawezekanaje kumiliki kifaa kama hichi? Sisi takiwa tumiliki. Umeelewa? Huyu mtoto mzuri takiwa tumiliki sisi. Umeelewa? Sio bwege kama wewe, mjinga, eh? Usiyejielewa. We vipi wewe? Angalia. Eh? Nilivyopendeza. Takiwa uishi kama takiwa uwe na mimi. Umeelewa eh? Unakaaje na boya kama huyu asiyejitambua? Angalia alivyo mchafu kwanza, eh? Ananuka, sijui kama ana ugaga huyu. Eh? Namchukia sana huyu. Kwanza hajui kuvaa, eh? Mtoto wa mama huyu, eh? Anawezaje kumiliki mtoto kama wewe? Wewe unatakiwa mtoto umilikiwe na mimi. Eh, superstar kama mimi. Angalia kodi hizi zinazovaa. Unakuja kushikwa huyu na mtoto mpumbavu mjinga. Namchukia sana, nachukia sana huyu mtoto. Nakuchukia mbaya mbovu bwana.
Hivi ukoje wewe? Wewe ni mwanaume staili gani? Eh? Kila siku kumfuatilia mwanaume mwenzio. Mmempiga kule mmeona haitoshi. Kwa nini mmeamua kumfuata hadi hapa? Mbona uko una akili wewe? Yaani una tahaya.
Vipi? Umeumia?
Sio sana, mkono tu.
Pole sana. Tuondoke nyumbani.
Kaka, kaka. Habari?
Safi, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Karibu sana nyumbani. Hapa ndo napoishi. Naishi mimi na kaka zangu wawili. Mmoja ni yule ile siku nilidondosha pesa ukaniita. Mwingine haumfahamu.
Ah, vizuri sana kupafahamu. Kumbe hapa ndipo unapoishi.
Ndio.
Nimefurahi sana. Kwa sababu unaweza hata siku moja nimebanwa na kiu huko, nikapita hapa kuja kunywa maji. Nikapata japo kikombe cha maji hapa.
Wala usijali, unakaribishwa, karibu sana. Hata siku nyingine tu upo na shughuli zako unaweza ukapita ukaja ukasalimia.
Hamna shida.
Unakaribishwa kabisa kakaangu.
Asante sana.
Haya.
Basi sawa, nimefurahi kupajua unapoishi. Basi kwa wakati mwingine tena nitapita, maana naenda kwenye shughuli zangu huko. Basi siku nyingine.
Basi sawa, wala usijali. Karibu sana kakaangu.
Sawa, basi kuwa na mchana mwema.
Na wewe pia.
Haya.
Boka vipi?
Safi. Kuna mtu yote alikuja hapa?
Ndiyo. Kuna mkaka alikuja hapa. Huyo kaka ni mwema sana. Majuzi nilitoka dukani kwa bahati mbaya nikawa nimedondosha pesa yangu. Yule kaka akaniita ngana nikachukua ile pesa. Sikutegemea kabisa kama yule kaka angenipa ile hela yangu. Anaonekana na roho nzuri sana. Na hii hali ilivyo ngumu kwa sasa, yani sikutegemea kabisa kama ile ningeipata tena. Yaani kaka ana moyo mzuri sana, yani aliniita nikachukua pesa yangu. Yaani ana moyo sana, pesa ilivyo ngumu kwa sasa. Yaani nilishukuru sana yule kaka alivyoniitia pesa yangu. Sikutegemea kama kweli angenipa mimi ile hela. Kwa hiyo nilivyomwona anapita hapa, nikamwona nikaona nimuite tu tusalimiane na ajue nyumbani tunapoishi. Vipi kwani?
Hamna shida. Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa.
Wewe mwanangu Koreshi, kuna mbishe nimeipata. Na mbishe yenyewe ni kumsaka jamaa mmoja tu. Na huyo jamaa alionipa kazi ametoa ahadi ya donge nono endapo tutampata tu huyo jamaa ambaye yeye anamtafuta.
Huyo jamaa alikupa kazi unamjua?
Huyo jamaa alionipa kazi kiukweli simfahamu, ila tunakutanaga mara kwa mara na ninajua sehemu anapopatikana. Kwa hiyo hakuna shaka ni dili ambayo jamaa yenyewe anaonekana yuko serious.
Ni mtu ambaye ana shida naye sana na ameniahidi fungu la kutosha, fungu nono ambalo tukimpata huyo jamaa hilo fungu linakuwa la kwetu. Kwa ni kazi rahisi tu.
Sasa tutamjuaje huyo jamaa sasa, kwa sababu mimi simfahamu, afu wewe mwenyewe umesema umfahamu. Tutampateje sasa? Tunampataje mtu ambaye hatumfahamu?
Huyo mtu ambaye tunaenda kumtafuta mimi namfahamu, maana picha yake nilionyeshwa na nikapewa pia, lakini bahati mbaya ilipotea. Kwa hiyo muonekano wake mzima uko kwenye kichwa changu. Tena ngoja nikwambie, huenda labda ulishamuona sehemu, ana nywele ndefu hivi nyeusi, ana mashavu kiasi na ni mweupe na sio mrefu sana, mrefu kiasi. Kwa hiyo ndio hivyo muonekano wake. Kwa hiyo ukiwa na mimi lazima tumpate mwanangu tena kwa wepesi, ili tuchukue ile donge nono. Na mimi nimekushirikisha wewe kwa sababu unaonekana wewe ni mtu wa kazi. Tukishirikiana mimi na wewe, na wewe kwa kuwa ni mwenyeji wa huu mtaa, watu wengi itakuwa ni rahisi kufunguka kwako.
Unajua nini mwanangu? Tunaenda kutafuta mtu ambaye hatumjui. Ushanielewa? Ila mimi fresh nimekubali tunaenda kufanya hiyo kazi. Ushanielewa? Tunaenda kufanya wote. Tunajua mimi ndo contact katika hichi kijiji. Ushanielewa? Ila usizingue. Ukizingua mani, mimi si unanijuaga dili zako za ajabu na kutupilia mbali. Fresh tunaenda kufanya ile deal mani.
Hiyo imeisha, usiwe na shaka wala.
Haina noma.
Full Sasa sikia aisee, kuna mtu tulikuwa tuna shida naye tunamtafuta kishenzi.
Nani huyo?
Jamaa fulani hivi mweupe.
Ana minywele fulani hivi, afu sio mrefu sana, ni mfupi fupi lakini ni mweupe. Ana minywele, kanapenda kufuga minywele hivi.
Ana mwili mwili ila sio sana, kidogo hivi.
Amnaga huyu jamaa ambaye mimi namjua ana nywele nyeupe hapa wala.
Wewe kumuona kabisa?
Wewe ulivyosema. Hapana, kwa huu mtaa? Hapana, sio kumuona kabisa.
Kabisa hujai kumuona hata akipita mtaa huu?
Kwa huu mtaa mimi sio kumuona kabisa.
Basi poa, sikia. Si umeona tulipokuelekeza? Ukimuona mwanangu, sisi tunaishi hapo kati. Ukimuona tucheki basi, sababu tuna shida naye sana.
Hamna shida.
Au sio?
Ukimsoma tu utatuchana.
Si mko hapa hapa?
Si
Tutaonana wasiwasi.
Poa mwanangu.
Nyama.
Samahani dada.
Bila samani kaka.
Sasa samahani, kuna kijana mmoja tunamuulizia, ana minywele mikubwa hivi, anapenda kufuga minywele hivi, afu mweupe hivi.
mweupe
Sio mrefu sana wala sio mfupi. Yaani iko wastani yani, na sidhani kama kuna anafanana na mtu mwingine.
Na ana mashavu hivi.
Sijui unamfahamu. Sijui unaweza kumfahamu.
Kaka, hapo itakuwa changamoto. Kwa sababu gani? Vijana weupe mtaani ni wengi, waliofuga nywele ni wengi. Ukizingatia hapa ni Uswahilini kaka, vijana ni wengi sana. Labda mngenieleza jina lake ningejua jinsi ya kuwasaidia kaka.
Yaani sisi yani kwenye jina hapo ndo changamoto, kwa sababu si wenyewe tumesahau jina lake yani, lakini tukimwona hivi tunamfahamu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine anafanana naye, hata kama wanafuga nywele ni wengi, lakini huyo sidhani kama kuna mtu anafanana naye.
Dada, sikia sasa.
Kwamba weupe wake umekoleza sana au?
Kwa vile wewe umeshindwa kumuelewa, lakini muonekano wake tuliokuambia umeshausikia.
Ehe.
Kama utamuona popote pale utatutaarifu, maana sisi ni wa huu mtaa, bado tunapita kumuulizia.
Ndio. Haina shida, tuko pamoja kaka. Pale nitakapomuona nitawaelekezeni, kwa sababu sisi ni binadamu tunasaidiana. Kwani mnamtafuta kwa heri au kwa shari?
Tutashukuru sana.
Kwa heri dadangu, tunamtafuta kwa heri.
Kwa heri kabisa.
Alafu sisi tunakaa hapa tu majirani, ila sana ndo tuna shida naye.
Wala usiogope.
Ni kwa heri.
Haina shida kaka. Yaani msiwe na wasiwasi, mimi ni mwenyeji wa mtaa huu, nitawaelekezeni. Nikimwona popote nitawaambieni.
Basi tunashukuru.
Kuweni na amani kaka.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Kuweni na amani.
Haya.
Haya kaka.
Wanangu mimi nimechoka. Yaani nimechoka. Tunafanya kazi bila hela toka asubuhi hatujala. Mwambie bosi wako atupe hata hela kula. Au tunafanyaje kazi hivi mani?
Koreshi mchizi wangu, we ni mwanaume, unachokaje hivyo kizembe bana? Bado muda upo. Uenda muda ambao tunaupoteza kusimama hapa, uko mbele ungekuta tayari tumeshampata, kazi yetu ikawa nyepesi.
Yaani mimi nimechoka. Toka asubuhi tunafanya kazi hata hatujala. Mwambie bosi wako atupe basi hata hela kula tu. Unafanyaje kazi bila kula?
Ila kweli mchizi wangu Koreshi, na kuahidi hii ni kazi tunafanya na bosi yupo, na ugumu wa kazi mwenyewe nimeuona, maana tupo wote tunazunguka kuta kucha tunazunguka. Hivyo basi mimi lazima niende nikamuone bosi na kumpa uhalisi wa kazi jinsi unavyoendelea, ugumu tunaokutana nao, ili kuhusu hiyo pesa ya kula na pesa nyingine ambayo itatuwezesha sisi kuishi isiwe shida. Kwa vile hii ni kazi na mhusika aliyotupa kazi yupo, mimi nitakwenda kumuona bosi na kila kitu kitakaa sawa. Kuhusu hela za kula nitaongea naye kumwambia kwamba hii kazi ni ngumu sana kweli, tumezunguka mwenyewe naona labda ningekuwa niko mbali ningesema twende kwanza hivi.
Mjomba, umekuja kujichimbia huku ulizani sitajua unapokaa. Nimekuja kujua unapokaa kwa sababu pia nawe unafuatilia maisha yetu. Undugu wetu mimi na wewe ulikuwa unaunganishwa na mama yetu. Lakini hayupo tena. Kwa nini unaendelea kutufuatilia? Mimi na Zai sasa hivi ni watu wazima. Tushapita hata miaka 18, unatufuatilia nini? Si uniache mimi na mdogo wangu tuishi maisha ya amani. Nishakwambia pale huna cha kwako. Usije nyumbani kwetu. Kwa nini unahangaika mjomba? Ina maana wewe huna hata shamba la kulima, unakaanza kufuatilia sisi maisha yetu mimi na Zai.
Mjomba, yaani unanichukia na kufikia kuvunja undugu kwa sababu ya kutetea haki ya Zai? Lakini mimi sikufanya vile kwa ubaya. Kwa kuwa Zai alikuwa anaumwa na asingeweza kujisimamia mwenyewe. Ila kwa kuwa sasa hivi Zai amepona, basi inabidi mkubaliane, mkae chini mzungumze.
Kwani mjomba unadhani nimekuja kuomba maoni yako? Wala sijaja kusikiliza hizo risala zako. Kwa sababu mjomba wewe unahangaika, una kieleza cha kufuatilia maisha yetu. Mimi nishakwambia kwamba acha kuja nyumbani kwetu. Unataka kunisikia? Kuna shughuli nyingine za kufanya wewe. Una shughuli nyingi za kufanya, fanya na wewe shughuli zako nyingine. Acha kunifuatilia mimi na mdogo wangu. Mimi na mdogo wangu tutaishi maisha yetu sisi wenyewe. Tushakuwa watu wazima. Usinitafute mjomba. Nikuonyeshe rangi ambayo hutakaa uamini kama mimi tuna undugu mimi na wewe.
Salma, naomba uniambie ukweli. Nahitaji kujua historia ya wazazi wetu pamoja na wakwenu. Kuna kitu gani ambacho unanificha?
Ukweli nao ufahamu mimi, familia yenu pamoja na yetu zilikuwa ni familia zenye upendo sana. Ni familia zilikuwa marafiki, watu wa karibu, na hatukuwa na shida yoyote. Tuliishi kama majirani, na huo ndio ukweli mimi ninaofahamu.
Salma, dadangu Jamila anachukia sana nyie. Itakuwa kuna ukweli ambao uko hapa katikati. Naomba uniambie, usinifiche.
Zai, huo mimi ndio ukweli ninaofahamu na sifahamu tena kingine.
Sawa kama ni kweli.
Usijali.
Oya mwanangu, sasa sikia Koresh, nisikilizie hapa dakika mbili tatu, naingia hapo chaka hapo, narudi sasa hivi, usiondoke, umesikia?
Oya Bili. Tulia. Yaani mimi nikajua tunaondoka wote afu nataka kuniacha mimi mwenyewe hapo, naondokeje yani hivyo?
Narudi sasa hivi. Yaani ni kitu tu cha chapu, naingia hapo chaka na kurudi. Kwa hiyo nisikilizie hapa.
Oya Bili, ukizingua mani. Hii ni kazi, ukizingua mani, nitakuzingua.
Koresh. Kuisha kimambo, mimi narudi.
Kaka mkubwa, ningependa kukuambia hii kazi inakwenda kuwa nyepesi kabisa. Maana sasa hivi sifanyi hii kazi mwenyewe. Nina rafiki yangu ambaye nimempata, ambaye ni mwenyeji wa mtaa. Na naamini tutampata kwa wepesi kabisa tukishirikiana tukiwa wawili kuliko nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi kazi inapoelekea ni pazuri kabisa, maana tunashirikiana kuhakikisha tutampata kwa wepesi na kwa haraka.
Vipi? Bosi mwenyewe kwa? Tena nipeleke kwa bosi au wote mnamsubiria bosi, si ndio?
Nikwambia unisikilizie kule.
Nataka unionyeshe bosi mwenyewe yuko wapi.
Bosi ndo huyu hapa.
Yaani bosi mwenyewe huyu boy, yani cheki wewe ulivyopendeza. Alafu bosi mwenyewe fukara kavaa yebo yebo chini, alafu naambia ni bosi. Nywele zenyewe anashindwa kuchana huyu, alafu naambia ni bosi. Ana bosi gani huyu? Yaani huyu ndo bosi huyu boya. Mimi nikajua bosi wa maana. Yaani huyu boya ndo anakuambia anakutumikisha kazi. Boya. Nivunge kitu gani? Maana lazima nimchane kwanza huyu bwana mind kinyama, nishamkuta na mdogo wangu polini anamtongoza mdogo wangu, alafu ana bosi gani? Nywele zenyewe kuchana hawezi huyu. Chini kavaa yebo yebo na wewe mwenyewe umepende. Oya, nisikilize mani wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja wewe. Usinizoee, ushanielewa? Sijui unanielewa. Huyu bwana mind kinyama, nishamkuta na mdogo wangu polini, anamtongoza mdogo wangu polini, alafu nakuja kuniambia bosi huyu mshamba, boya tu kuvaa kwenyewe hajui. Alafu sikia mwanangu. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Sijui unanielewa, iwe mwanzo na mwisho, tafuta mtu wa kufanya naye kazi. Usije ukanifuata fuata, nakuja nikufanya kitu mbaya, ushanielewa? Nitakuzingua mbaya na wewe. Yaani unanizungusha juani, muda wote unanizungusha juani natafuta hela, kumbe boya mwenyewe ndio huyu. Ana hela gani ya kukupa huyu? Alafu sikia, iwe mwanzo na mwisho. Hii kazi utafanya mwenyewe. Usije ukanifuata tena ukaniambia tufanye kazi, tafuta mtu wa kufanya naye. Nitakuja kuzingua mbaya. Alafu hata maskani usikanyage boya tu wewe. Na huyu boya mwenzio huyu. Sikiliza wewe boya. Sasa wewe kunikukuta kwa mara ya pili na mdogo wangu. Nitakufanya kitu mbaya. Baki na boya mwenzio huyu.
Oya, Koresh.
Achana na mimi wewe. Oya wewe.
Kaka mkubwa, niseme tu kwa haya yaliyojitokeza hapa, nichukue nafasi hii kuomba msamaha. Tusamee tu, maana ni rafiki yangu huyu, na nikutoe hofu. Kazi itaendelea na huyu ni rafiki yangu, nitaongea naye, kila kitu nitakiweka sawa. Kazi ataendelea kufanya pamoja na mimi kama nilivyokuambia. Huyu ndo rafiki yangu ambaye ninashirikiana naye. Kwa hiyo nitaendelea kukupa mrejesho wa kazi, na ninaamini muda sio mrefu tu tunafanikisha kumpata mtu ambaye unamtafuta. Usijali kabisa kuhusu aliyotokea hapa. Tusamee tu, tusamee sana.
Kuwa makini sana katika kuifanya hii kazi, kwa sababu kosa dogo tu linaweza likakugharimu.
Sawa sawa kaka mkubwa.
Shukuru jamii.
Hivi wewe, hichi chakula unachokula hapo umechangia? Una shilingi ngapi yako hapo ambayo imenunua hicho chakula? Haujisikii vibaya? Kula jasho la mwanamke mwenzako. Kwa mimi nihangaike nitafute, wewe unakaa unakula tu. Hauna kitu unachofikiria hapa nyumbani zaidi ya kukaa na kukaa upike ule. Umeshajua napatia wapi hicho chakula? Umejua napatia wapi hicho chakula? Una kazi ya kukaa kujipikisha hapa kula. Afu wewe, kuanzia leo ukiona nimenunua mahindi, nimesaga unga kaa nao mbali. Ukiona nimenunua mchele kaa nao mbali. Chochote ambacho nimenunua mimi usiguse. Mfuate baba huyo mtoto aliyokubebesha hiyo mimba, kamwambie tunahitaji matumizi ya kulea mimba, ajue naye majukumu yake. Umeelewa? Ajue kwamba kuna kulea na mimba. Wewe kinachokuhusu ni hili jengo na hapo ulipokaa na maeneo mengine huku ambayo yanahusu wazazi wetu, kwa sababu ni jasho la wazazi wetu, siwezi kukataza. Lakini kuhusu unachotafuta mimi, kaa mbali. Usikae nikukute umeshika sahani ya chakula ambacho nimetafuta mimi. Umenisikia mjinga?
Uzi wewe. Na kazi ya kukaa tu unanikodolea mimacho hapa, mimi nikahangaike huko, nitoe jasho huko. Wewe unakalisha tu hapa na mimi bako unakula chakula tu cha bure hapa. Shenzi wewe. Kukute tena siku nyingine. Puuzi wewe.